Lakini kote tulikopita katika ziara yetu, Watanzania wanalia hali ngumu ya maisha. Maisha yamekuwa magumu kweli kweli. Vijana wenzangu, mnajua jinsi ambavyo pesa imekuwa ngumu. Leo vijana tunazeeka hata kabla ya wakati kwa sababu ya stresi za maisha. Ninaamini hapa likija defender la polisi likasema kijana asio na 100,000 kwenye mfuko wake sasa hivi anakwenda lock up, tutakwenda robo tatu ya vijana. Maisha ni magumu kweli kweli. Vijana wanahangaika, hawana ajira. Kote tulikopita vijana wanalia na hali ya maisha, ajira hakuna. ACT Wazalendo tunasema tuungeni mkono. Zipo 10% kwa ajili ya vijana zinakuja halmashauri. Zipo 10% kwa ajili ya wanawake zinakuja halmashauri. Ziko 10% kwa ajili ya walemavu kujikwamua, mpate mikopo mjikwamue na maisha. Lakini halmashauri nyingi hawa walengwa ambao ndio vijana, kina mama na walemavu hawazipati hizo pesa, wanagawana wao kwa wao. Tunaomba mtuunge mkono ACT Wazalendo. Ni chama sahihi, ni chama tulichojipanga kupigania maslahi ya wanakibondo na Watanzania na wanakigoma wote. Lakini katika ziara yetu tumepita katika maeneo yote, vijiji kwa vijiji, kata kwa kata, Watanzania bado wana shida ya maji. Kigoma Mungu ametupa ziwa Tanganyika. Kigoma Mungu ametupa mto Malagarasi na vyanzo vingine, lakini watu wa Kigoma hatuna maji ya uhakika. Kigoma ina watu zaidi ya 2,970,000. Hapa Kibondo kuna watu zaidi ya 362,922. Mna kata 19, lakini wakazi wa Kibondo hamna uhakika wa maji safi na salama. Tunajua kuna miradi iko hapa lakini imesimama. Kuna watu wa Water Mission wanapambana kuwaletea maji. Tunaposema tuwaweke pembeni CCM ni kwa sababu pamoja na rasilimali Mungu alizotupa, lakini wameshindwa hata kutupa maji ya uhakika. Na maji ni uhai kwa wanakigoma, wanakibondo na Watanzania wote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kibondo, ninawaomba sana, tuungeni mkono ACT Wazalendo kwa kushirikiana na kiongozi wa wanakigoma na ACT Wazalendo, tupaze sauti.